Afrika Mashariki ni moja kati ya sehemu ambayo watu wote tunajiona ni ndugu. Ni sehemu ambayo ushirikiano umekuwa ni mkubwa sana, huenda kuliko pande zingine za Afrika. Kenya, Uganda, Tanzania ni watu ambao wanaishi kama ndugu na inajulikana hivyo historically, lakini mpaka hata kijamii. Sasa msanii kutoka 254 Otile Brown ambaye amepokewa vema kabisa nchini Tanzania, amejitengenezea mashabiki kibao nchini Tanzania, amehudhuria show karibia zote mbili kubwa za wasanii wakubwa nchini Tanzania, amekuwa jirani na Harmonize, lakini pia amekuwa karibu na Ali Salehe Kiba. Amezungumza jambo ambalo sijui wewe utakuwa na maoni gani juu ya kauli aliyoizungumza. Yeye ameweka wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuviamini, kuvielewa ni kwamba Kenya ni moja kati ya sehemu ambayo wasanii wake wana mafanikio makubwa zaidi barani Afrika kuliko hata wasanii wa maeneo mengine, isipokuwa tu watu wanashindwa kuelewa na ni watu ambao huwa hawazingatiwi sana. Otile Brown kazungumza mapema hayo kupitia Insta live yake, ambapo aliruhusu mashabiki zake kumuuliza maswali tofauti tofauti, akizidi kuelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye anaamini wasanii wa Kenya wana mafanikio makubwa, na ameweka mifano kibao hapa ambayo nitapita nayo moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Yes, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, Otile Brown ameamua kusema ukweli wake kwamba Kenya ndio kuna wasanii wengi wenye mafanikio kushinda wasanii kutoka mataifa mengine hapa Afrika. Yanakimaanisha kwamba nchi ya Kenya ina wasanii wengi wenye mafanikio kulinganisha na nchi zingine. Yani hapa labda let's say ukichukua Tanzania utataja labda wasanii wenye mafanikio 10, lakini ukienda Kenya utataja wasanii wenye mafanikio labda 15, 20. Ndicho nachokimaanisha. Lakini akaendelea na kusema hivi, aliendelea kwamba yani hii imejitokeza akiwa alikuwa Insta live kama nilivyokujulisha, ambapo mashabiki zake walimuuliza kwamba ni kwa nini wasanii wengi wa Kenya wanazidiwa mafanikio na wasanii wengine kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika. Yani kama shabiki anaruhusiwa kabisa kuuliza ama kuhoji kitu kama hicho, kwa sababu wanaona kabisa kwamba mataifa mengine yamekuwa na nguvu kuliko hiyo. Sasa Otile Brown baada ya kuuliza swali hilo, yeye alijibu kwamba Kenya ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na wasanii wenye mafanikio makubwa sana kimaisha, ila tatizo ni kwamba wasanii wengi wa Kenya sio watu wa kujionyesha. Otile Brown pia aliendelea na kusema hata hapa Afrika Mashariki kuna wasanii ambao wanaonekana wana mafanikio makubwa sana kwenye kamera na muonekano, ila kwa uhalisia ni kwamba wasanii hao wanazidiwa kimafanikio na wasanii wengi sana wa Kenya. Tatizo, mashabiki wengi hawana uelewa juu ya mambo hayo. So ni moja kati ya kitu ambacho amekiweka wazi Otile Brown, ambaye kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana nchini Tanzania, lakini pia amebahatika kupata sehemu ya watu wengi kumfuata. Yes, ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wamependwa sana, lakini pia alikuwa ni msanii wa kwanza nchini Kenya kufikisha sub kama milioni 1 hivi kama sikosei, na ni moja kati ya watu ambao wanapendwa Tanzania kulingana na aina ya maisha yake, huku wengi wakisema Otile Brown anaishi maisha kama ya Ali Salehe Kiba, ambaye ni mtu asiyependa kujikweza. Yes, ni mtu ambaye hana mambo mengi, lakini pia ni mtu ambaye yuko kimya kimya na anaendelea kufanya vitu vyake kwa namna ya kipekee zaidi. Sasa vipi tukirudi kwenye uhalisia wa kauli ambayo ameiandika Otile Brown kwamba Kenya ndiyo nchi ambayo ina wasanii wengi zaidi na wenye mafanikio makubwa zaidi kuliko maeneo mengine, ila tu ni washikaji ama ni watu ambao hawapendi kujikweza. Lakini hapa imenifanya nirudi nyuma kidogo niangalie wasanii wa Kenya ni wapi, na je, kwa nini Otile Brown amezungumza hii kitu kwamba hawapendi kujionyesha. Ni kweli tukimtaja mtu kama Octopizzo Tunafahamu, nadhani wengi wanaweza sio wanalijua hili jina, lakini ni moja kati ya wasanii wenye majina makubwa sana na wenye mafanikio makubwa, wana pesa ndefu sana nchini Kenya, lakini pia anaishi Marekani. Octopizzo ni moja kati ya watu ambao wapo katika uadui ama uhasama mkubwa sana na bwana Khaligraph Jones. Ni watu ambao hawaelewani, ikisemekana kwamba alimbania mwamba alipohitaji kutoka enzi hizo. Lakini pia tuna msanii kama ukimtaja mtu kama Prezzo, nadhani wengi tunafahamu hapa, hahitaji tena kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na Prezzo, kila mtu anamfahamu. Ukitaja watu kama akina Jagwa, ukiwazungumzia watu akina Jua Kali walifanya vitu vikubwa zamani, akina Nameless ni watu ambao wanafanikiwa kimafanikio. Ukija kumtaja mwanadada mmoja alikuwa anaitwa Amani na Yashamia US saizi. So unaweza ukaja kugundua kwamba anachokizungumza Otile Brown kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa sahihi sana kutokana na nature ya mafanikio ya wasanii hao, lakini pia kutokana na aina ya maisha ambayo Otile Brown anayaamini kwamba wasanii kutoka nchini Kenya wanaweza kawa wanaishi maisha hayo. Na ametolea mfano kwamba kuna baadhi ya wasanii hapa Afrika Mashariki wanaonekana na mafanikio makubwa, lakini kiundani ni chenga. Hapa kwa vyovyote na hii jiwe linaweza kana tudondokea hapa Bongo jamani. Maana tukizungumzia Uganda, Uganda bwana, ukimtaja Chameleone umemaliza na watu wengine, na ni watu ambao hawana drama sana. Watu wenye drama ni sisi wenyewe Bongo pamoja na ndugu zetu wa Kenya. Sasa je, kwenye hii kauli huoni kwamba wasanii wengi ambao wamekuwa wakionyesha kuvimba nchini Tanzania, wanaonyesha na mafanikio makubwa na stuff kama hizo, wanakuwa hawako katika nafasi nzuri zaidi kama ambavyo mwamba Otile Brown alivyozungumza kwamba wengine inakuwa ni sehemu tu ya kujikweza na stuff kama hizo. Lakini mimi nisimalize maneno yako yote, wewe una nafasi kubwa sana ya kuandika comment yako hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia. Nikukumbushe tu kwamba ni rahisi zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu kila mwisho wa video ya Hatua TV tumewekea nembo ya Hatua TV ambayo ukiigusa mara moja tu, yani ukiona tu ile kinembo cha tuna blue na white na kakundu kidogo, yani ukiona tu hiyo nembo ukigusa mara moja mwishoni mwa kila video inakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, na baada ya hapo uta click mara moja. Ukisha click basi itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa unaungana na wanafamilia. Lakini nikimtaja Otile Brown kwa kumalizia malizia, ambayo iletwa Tanzania na mwanamuziki Ali Saleh Kiba kwenye ile tour yake ya Only One King Tour aliyokuwa anaifanya nchini Tanzania. Lakini pia aliwahi kufanya ngoma ya pamoja na Harmonize ambaye pia alimpandisha akiwa Kenya, na Kenya pia alibahatika kupandishwa na wasanii wote hawa wawili. So unakuja kugundua ni kwa namna gani mwamba amezidi kutambulika na kuheshimika na wasanii tofauti tofauti nchini Tanzania. Acha maoni yako. Hii ni Hatua TV, tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Usahau kutufollow nasi ukitufollow tutakufollow back. Then kama una ujumbe wowote basi andika ama tuachie pale chini na tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.